Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima TV Online? Ni matumaini yangu kuwa hu buheri wa afya, na sisi pia tuko vizuri hapa ndani, na nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha leo nikukaribishe katika kipindi cha Tanzania na Asili Yetu. Kukaribisha kipindini, jina langu ni Susan Moshi, na siku ya leo basi tutakwenda kuangazia masuala ya sanaa na hususan tutakwenda kuzungumzia sanaa katika uchoraji. Siku ya leo studioni nipo na mgeni ambaye ni msanii Bwana Ali Juma, ni msanii katika sanaa ya uchoraji. Basi tutakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na sanaa hii ya uchoraji na vile ambavyo inaenda, lakini tukiwa tunaangalia na tukiwa tunatambua kabisa kwamba dunia na Tanzania kwa ujumla ni moja kati ya waathirika wa janga la corona. Basi tutakwenda kuangazia vile ambavyo tasnia hii imeathirika na vile ambavyo wamejipanga basi mara baada ya dirisha la utalii kufunguliwa tena, na tunaendelea kuona shughuli zinaenda kama kawaida, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza kuendelea kuchapa kazi. Basi kama ambavyo unamuona Bwana Ali Juma anachapa kazi kama hivi. Mambo vipi Ali?
Mambo safi, nashukuru Mungu.
Shwari. Habari ya kazi?
Kazi njema, tupo hapa tunaendelea. Karibu sana.
Shukrani. Naona chora chora.
Niko hapa naandaandaa, kuna baadhi ya frame naandaa, hizo zingine nimeshachora tayari. Kwa hiyo najipanga sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesharuhusu kwamba ndege ziingie.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi ni wakati wetu mwafaka wa kuweza kujipanga ili wageni watakapofika wakute at least tuna cha kuanzia.
Sawa sawa. Na kwanza tufahamu kwanza kihistoria umeanza kuchora vipi? Maana tunafahamu kwamba hii nayo ni kazi kama kazi nyingine. Ulianzaje, ulijuajuaje kuchora?
Kwanza tu nilikuwa na hiyo, yaani nilikuwa napenda kuchora tangu nikiwa niko mdogo shuleni. Kwa hiyo nikaa naangalia wale wataalamu ambao wana kipaji cha juu, nikaa nakaa nao. Actually sijapitia chuo wala shule yoyote, isipokuwa tu nilikuwa najifunza mdogo mdogo kwa wenzangu, tunakaa pamoja. Basi mpaka nilipofikia ndo nimefikia hapa.
Ulianza kuchora mwaka gani pengine?
Nimeanza kuchora sasa hivi na miaka 5, sio zamani sana. Miaka 5.
Kwa hiyo mimi kama mimi jinsi nilivyo hivyo unaweza kanitoa hivi hivi?
Unatoka.
Au sio?
Unatoka tu vizuri.
Sawa sawa.
Unatoka.
Unajua kuna watu wengine bwana wakiona hivyo wanaona kama jamaa hayupo serious, hawajaamini kama sanaa ya uchoraji na yenyewe ni kazi kama kazi nyingine na inakuingizia kipato kama hivyo. Ya, unafikiri ni kwa nini?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu huwa anafanya ambacho yeye anapenda. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuwa haamini, lakini mimi ninayefanya naona matokeo yake, nakuwa sina mashaka kwa sababu mimi ndio ninayefanya na naona matokeo yake. Kwa sababu unapozungumzia sanaa za uchoraji, sio sisi tu Masai Market, dunia nzima. Kwa mfano ukienda Arusha, ukienda Zanzibar, ukienda Moshi, ukienda Morogoro Store, Dar es Salaam, Morogoro, watu wanachora na wanaendesha maisha yao vizuri. Kwa sababu kwenye kuchora sio kuchora tu hizi picha, kuna mambo mengi. Kuna mtu anakuja anataka uende labda ukamwekee maandishi kwenye ofisi, mwingine anataka uende ukafanye printing kwenye t-shirt, mwingine anataka kikombe.
Mwingine anataka ukadesign tu ofisi yake mle ndani, anataka rangi rangi na nini. Kwa hiyo tuna vipaji vingi kwenye hiyo. Wengine kwa mfano kwenye maonyesho ya Mei Mosi, labda maonyesho yoyote ya kiserikali, huwa wanaleta yale mabango, sisi tunayachora, riziki inakuwa imeshaingia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapozungumzia uchoraji ni kazi ambayo kazi kama nyingine.
Okay. Wewe tofauti na uchoraji kuna kazi nyingine unafanya pengine?
Kwa sasa kwenye hii sanaa na vitu kama viwili, niko kwenye uchoraji alafu pia niko kwenye mambo ya vinyago.
Sawa sawa.
Lakini kwenye vinyago mimi sichongi, nafanya tu kama supplier, yaani kuangalia wateja wangu nini wanataka. Kwa hiyo kama wanahitaji bidhaa za Kenya, inatakiwa niende Kenya kuchukua. Kama wanataka za Zambia, Malawi, inabidi niende huko kwenda kuchukua. Ndivyo tunavyoishi.
Kuna mtu yoyote pengine ambaye ndiye unamtizama anakuvutia kwenye sanaa hii ya uchoraji pengine?
Kwa majina naweza nisiwatambue sana, lakini sanaa kama sanaa mimi mwenyewe tu naipenda. Yaani mimi tu kama mimi kutoka kwenye moyo wangu naipenda, bila kumtizama mtu mwingine ananivutia wala nini. Yaani mimi tu mwenyewe najisikia raha kufanya hiyo sanaa, kwa sababu pia kwanza nakutana na watu tofauti tofauti wa nchi mbalimbali, umeona eh? Najifunza vitu vingi kwa sababu nakutana na mataifa tofauti tofauti.
Sawa.
Ndio.
Bwana Ali, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Iringa.
Aha, Mhehe.
Ndio. Mimi sio Muhehe, mama yangu Muhehe lakini babangu Mnyakyusa.
Aha. Basi nimeuliza swali hili kwa makusudi kwamba tunaona utalii sasa hivi nyanda za juu kusini, kuna ule utalii tunaita utalii kusini. Ehe, umefunguliwa, lakini tunakuwa tukiona kwamba wale wanaokuja kufanya biashara za kama hivi za vinyago, uchoraji na mambo mengine, waliochangamkia fursa ya utalii unakuta sio watu wa hapa, wanatoka kaskazini wengine. Unafikiri ni kwa nini?
Ni mwamko, kwa sababu unapozungumzia utalii nyanda za juu kusini, sasa ndo tunazindua utalii nyanda za juu kusini sasa, lakini kuna sehemu zingine utalii ulishakuweko tangu zamani na walishakuwa wameinvest sana na wana uzoefu wa hicho kitu. Kwa hiyo kwa huku sisi kusini ndo tunaanza, umeelewa? Ndo tunaanza. Kwa hiyo na wengi walikuwa wanahisi hivi vitu ni kwa ajili tu ya wazungu. Utalii wa ndani sana sana haufanyiki kwa sababu wanajua hivyo vitu, hivyo ni special kwa ajili ya wazungu. Unaona?
Unahisi sasa nini kifanyike ili tuweze kuondoa mawazo ya namna hiyo, tuweze kutambua kwamba utalii sio watalii, utalii haupaswi kufanywa na watu wa nje peke yake. Utalii unaweza toka ukaanza na sisi wenyewe tukafanya utalii wa ndani. Sasa basi, unafikiri nini kifanyike tuweze kuamsha utalii kusini?
Kitu cha kwanza inatakiwa kwanza watu wapewe elimu. Elimu itafanya watu waweze kujua kwamba utalii ni nini, maana ya utalii wa nje na utalii wa ndani, faida yake ni nini. Umeona? Ikishapita elimu, mtu atakuwa keshafahamu, keshajifunza kwamba kwa sababu elimu ameshapata, itakuwa ni rahisi sana yeye kuhamasika. Na kitu kingine pia, matangazo. Nyanda za juu kusini huku hakuna promo sana kama Arusha, utaona tu mlima Kilimanjaro. Ukienda hata nchi zingine Italia, sio wapi, utasikia Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Lakini huku hakuna matangazo sana nyanda za juu kusini. Labda tu nafikiri matangazo yatakapofanywa sana na vivutio vilivyoko huku, basi itasaidia hiyo kitu.
Okay. Na mtazamaji wa Matukio Daima TV Online, nipo na Bwana Ali Juma na tupo katika eneo la Masai Market ambapo hapa basi vinapatikana vifaa vingi vya utalii, vinyago kama ambavyo unaona, lakini kuna picha mbalimbali na Bwana Ali huyu ni mchoraji. Basi tunaangazia mambo mbalimbali ya utamaduni hususani katika kipindi hichi sasa ambapo tunajaribu Tanzania na dunia kwa ujumla ipo katika harakati za kunyanyua uchumi baada ya kuathirika na janga la virusi vya korona ambavyo vimeshusha uchumi wa dunia, hata na sisi pia tumeathirika. Bwana Ali, sasa turudi.
Hapa kati miezi ya nyuma hapo kidogo biashara zilisizi kidogo
Mpaka sasa hivi zimesizi, bado haijakaa.
mpaka sasa haijakaa vizuri, ya ni kutokana na corona. Na wakati huu basi tunaona, lakini tunaendelea kusisitizwa tuendelee kufanya kazi. Ehe, lakini pia inabidi tufanye kazi ili tupate riziki na mambo mengine kama hayo. Tunataka tuangalie basi wakati huu dunia inapambana na janga la corona na Tanzania kwa ujumla, vile ambavyo tasnia ya uchoraji ilishuka, la kuweza kuzungumza na Watanzania au dunia kwa ujumla inayokutazama hivi sasa kuhusiana na tasnia ya uchoraji. Karibu.
Asante. Kitu ambacho napenda kuiambia Tanzania au dunia kwa ujumla, cha kwanza kwanza wathamini sanaa tunazofanya, wazithamini sana na waamini kwamba kitu tunachokifanya sio kama tunafanya vitu vya kubahatisha, ni kitu ambacho halisi kabisa. Kwa hiyo watusapoti kazi tunazozifanya, watukosoe tunapokosea ili tuweze kujisahihisha mapema, kwa sababu unaweza ukajiona uko vizuri, kumbe kuna watu wako vizuri zaidi yako. Kwa hiyo wasisemee tu mbali. Kwa hiyo lazima tupeane ushauri kwamba bwana, hapo hiyo hapana, hapa itakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo mimi napatikana hapa Masai Market. Kama kuna uwezekano wa kuweza kutaja namba zangu za simu 0763 81 98 70. Unaweza ukapiga hiyo kwa mawasiliano zaidi. Kama utataka namba nyingine ni 0717 73 906. Hayo ndio mawasiliano yangu, lakini pia hapa sisi tuna uongozi Masai Market, tuko na mwenyekiti anaitwa Rasa nani Kibodia.
Okay.
Ukija hapa pia kuna uongozi, tutakupa utaratibu kama unataka kufanya chochote na sisi tutafanya. Karibu sana.
Bwana Ali Juma, tunakushukuru sana. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa elimu ambayo umetupatia. Ninaamini watakutafuta pengine kama kuna mtu anahitaji kufahamu kuchora, lakini kufahamu kutaka kazi zako, naamini atakupigia. Na msikilizaji wa Matukio Daima TV Online, mpaka hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Tanzania na asili yetu ya leo, na tulikuwa tu basi tukiangazia masuala ya utalii na vile ambavyo tasnia hii ya utalii imeathirika na virusi vya korona. Basi mimi niseme kila la heri na tafadhali endelea kututizama. Jina langu ni Susan Moshi. Bye bye.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.